Ikumbukwe kuwa siku chache zilizopita tuliripoti tukio la kuungua moto nyumba moja uliotokana na hitilafu za umeme huko Kianga, wilaya ya Magharibi A, Unguja. Ili kujua hali ikoje kwa familia iliyopatwa na maafa hayo, ZinjibarTV tulifika mahali ambapo wanaishi na kuzungumza na mama wa familia hiyo Bihese Abdul Salim na kueleza hali ya mazingira wanayoishi kwa sasa pamoja na hatua waliofikia.
Baada ya tukio kutokea pale, kulikuwa na familia yangu, yani upande wa mume wangu, familia yote ilikuwepo pale. Baadaye wakakaa wakajadiliana, kwa sababu ndio vile hatuna sehemu ya kuishi pale kwa wakati ule. Kwa hiyo kuna wifi yangu mmoja akajitolea akasema itabidi mimi niwachukue, yani mimi pamoja na watoto wangu wote. Kwa hiyo wifi yangu ndo aliamua uamuzi huo, ikabidi sisi ile ile siku ile usiku tukaja zetu moja kwa moja mpaka kwake hapa. Hapa nilipo sasa hivi yani. Msaada siku ya pili alikuja mwakilishi wetu yule Mihayo. Alikuja pale na wenzie wakaniletea msaada, yani wameniletea magodoro, wameniletea vyandarua, mashuka, sabuni za kufulia pamoja na maji ya kunywa. Ndo aliniletea kwa siku ile ya pili. Lakini baada ya hapo mpaka sasa hivi sijapata msaada mwingine kutoka sehemu yoyote yani. Shirika la umeme tuliandika barua, hiyo barua tukaelezea manake vile ile thamani ya nyumba pamoja na vitu vyote vimo ndani, sababu vitu vyote vimeteketea. Tumeandika ile barua tumeipeleka shirika la umeme, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata majibu kamili vipi walivyoamua wao yani. Kwa haraka haraka unaweza kukisia labda milioni 150 yani.
Nahia Hamis Nasor ni miongoni mwa wanafamilia waliowapokea wahanga hao ambao ni ndugu na kuishi nao. Anaeleza jinsi walivyowapokea na wanaishi nao pamoja na kutoa wito kwa jamii na serikali kwa ujumla.
Tumeishi naye kwa wema na ni mtu ambaye anapenda watu. Kwa hiyo kiupande wetu alipofikwa na shida tulifikiria kwamba hata na sisi tungefikwa na shida yeye angefanya vile vile kwa upande wetu sisi. Kwanza naishauri sana serikali, mtu anapofikwa na janga kama hili ni vizuri basi kuelekeza msaada wao kwao, kwa sababu huyo mtu kwanza anakuwa na tayari ameshaharibika kisaikolojia, kwa sababu unaanza maisha alifu kwa ujiti, hujui unaanza wapi, tofauti na kwamba unajipanga mwanzo unaanza maisha vipi. Kwa hiyo ni vizuri basi na washauri wabunge, mawakilishi, hata watu ambao wao wabunge wawakilishi ambao sio wa sehemu hii ya Kianga, basi wawasaidie, kwa sababu hata ukienda kwenye eneo la tukio ukiona ile nyumba ilivyoungua, wewe mwenyewe utapatwa na huruma. Lakini pia naishauri jamii, mtu ambaye anacho chochote basi awasaidie, kwa sababu yeye anaanza alifu kwa ujiti na wanawe pia hamna mtu ambaye ana kazi, na yeye mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye kujishughulisha tu vibiashara. Kwa hiyo tunaishauri jamii, serikali iweke basi nguvu yake kwenye kuwasaidia watu kama hivi wanaopata na maafa, maanake sio kitu ambacho unakipangia pia.
Ni ipi kauli ya sheha wa shehia ya Kianga, ndugu Juma Isa Juma, juu ya familia hiyo?
Sasa hivi wale wote waliopata muhanga wa kuunguliwa vitu vyao wanahifadhiwa na wahisani wenye imani kama binadamu, kwa sababu binadamu lazima ajengwe na imani ya kumsaidia mwenzake. Kwa hivyo wanaishi kwa kusaidiwa makazi, na nashukuru sehemu ya maafa ya makamo Balozi Seif Ali Iddi walikuja wakaleta baadhi ya vifaa kama magodoro, mito na vitu vingine kwa ajili ya kuwasaidia wale watu tuliwakabidhi.
Jamii ni vyema kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mnasaidiana pale ambapo maafa yanapomtokezea mmoja wenu ili kujenga udugu na upendo wa kusaidiana. Mtazamaji wa ZinjibarTV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.